Mimi nawe Penina, kwa kweli twaishi nawe pamoja. Mimi nawe Penina, nimevumilia sana, nimechoka sana mimi Ana, nimehuzunika moyoni mwangu, nimechoka sana mimi Ana, nimehuzunika moyoni mwangu.
Ana alikuwa mwenye huzuni kwa sababu yeye hakuzaa watoto. Penina yeye alikuwa na watoto. Uchungu ya Ana ikazidi sana, kilio cha Ana ilidumu sana. Uchungu ya Ana ikazidi sana, kilio cha Ana ilidumu sana. Ana alikuwa mwenye huzuni kwa sababu yeye hakuzaa watoto. Penina yeye alikuwa na watoto. Uchungu ya Ana ikazidi sana, kilio cha Ana ilidumu sana. Uchungu ya Ana ikazidi sana, kilio cha Ana ilidumu sana.
Ana kuona mume wake Elkana wala kujali na masemi ya Penina, akaomba Mungu na kulia akisema, Bwana ukumbuke mjakazi wako, nipe nami mtoto mwanaume Bwana, nipe nami mtoto mwanaume Bwana.
Wakati ilipotimia, Ana akachukua mimba, kazaa mtoto mwanaume, kaitwa Samweli. Nabii wa Mungu amezaliwa, nabii wa Mungu amezaliwa, nabii wa Mungu amezaliwa, nabii wa Mungu amezaliwa. Wakati ilipotimia, Ana akachukua mimba, kazaa mtoto mwanaume, kaitwa Samweli. Nabii wa Mungu amezaliwa, nabii wa Mungu amezaliwa, nabii wa Mungu amezaliwa, nabii wa Mungu amezaliwa.
Oh, ndugu mpendwa, nilipenda ujue ya kwamba Ana alikuwa mwenye shida ngumu sana. Ana tatizo lilikuwa kutokuzaa. Hakuangalia Elkana mumewe, hakuangalia wengine wote, akaenda mbele ya Bwana kalia, akasema, Mungu nipe mtoto mwanaume. Wakati ilipotimia, Ana akachukua mimba kazaa mtoto mwanaume.
Yawezekana na wewe umepitia shida magumu, nani atakusaidia? Lakini penda ujue leo unaye ahadi ya Mungu, Mungu atatenda. Haleluya.
Anaye ya Mungu,
Ahadi ya Mungu cheti yatimia.
cheti cheti ndugu, usife moyo, Yesu yu hai, yu hai, atakutendea wewe
Usife moyo mpendwa, Bwana yu hai, atakutendea wewe kama Hana.
kama Hana. Penina wa maisha yako
Penina wa maisha yako atakushangaa.
atashangaa wakati utapobarikiwa,
Penina wa maisha yako atakushangaa.
atashangaa. Anaye
Ahadi ya Mungu cheti yatimia.
sherti sherti ndugu yangu,